Familia ambazo ziliwapoteza jamaa zao na kuelekea katika makafani ya hospitali ya Yala kutambua miili huenda zikalazimika kutumia kunradhi, mfumo wa msimbojeni. Maiti zaidi ya 20 zilizoopolewa kutoka mto Yala ziko katika hali mbaya kiasi cha kutoweza kutambulika. Tayari miili miwili imetambuliwa na jamaa zao.
Kwa siku ya nne sasa, makafani ya Yala katika kaunti ya Siaya imekuwa ndio kikomo cha safari za familia ambazo zimewapoteza jamaa zao. Ila wale waliofika hapa leo, hali ya miili hiyo ilikuwa kikwazo katika kutambua wapendwa wao.
Anaitwa Titus Lisotsa, alipotea, ako na miaka 10 na 36 by now. Alipotelea Nakuru, nje ya Nakuru na Kilikili. Gari ilipatikana, walikuwa wamepanda aina ya aria wakiwa watu karibu 4 5 hivi, sipokuwa sikufuatilia kujua walikuwa watu wangapi kwa gari. Kutoka siku hiyo hajapatikana. Nimeangalia mojari zote nimeshindwa. Kati nimesikia kuna miili imepatikana huku Yala, nimefuatilia nione kama naweza pata wangu. Kuja kupata hii miili condition ile iko, huwezi hata identify mtu.
Ni watu wawili pekee ambao wametambuliwa na familia zao, wote wakisemekana kuwa wafanyabiashara waliopotea mwishoni mwa mwaka jana. Wanaharakati kutoka Amnesty International wakitaka kufahamu iwapo wale waliotekeleza mauaji haya ni kundi la watu au la.
Those are some of the why we are on the ground, to really open up and see what are the facts around that and why those people, why only those that appear to be, like, as you have said, business linked. What is the connection?
Kwa mujibu wa wale walioweza kutazama miili hiyo, huenda ni mtindo sawa uliotumika kukatiza uhai wao, kutoka kufungwa miguu na mikono, vidonda vya visu tumboni na pia kufunikwa kichwa.
As Amnesty, we have called for ratification of the Enforced Disappearances Treaty, which Kenya ratified, but up to now has not been able to ratify. And this is one of the campaign that we are doing.
Kufikia sasa, maafisa wa upelelezi wa jinai wamewasili katika eneo hilo kufanya uchunguzi wa kina. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.